Ni kuhusiana na madalali ambao mara nyingi wanapiga mnada bidhaa za Wakenya, hasa wale ambao labda wamekosa kulipa kama ni deni na mambo kama haya. Hivi sasa tunavyozungumza, kuanzia kipindi hiki cha mwaka kuanza, kumekuwa na shughuli nyingi sana za kupigwa mnada kwa mali ya Wakenya kutokamana na Wakenya kukosa kushindwa ama kushindwa kulipa madeni ambao walikuwa wanadaiwa. Bila shaka tumetoka katika kipindi kigumu, lakini hivi sasa kuingia mwaka huu kidogo hali bado ni ngumu na inawalazimu madalali kuingizwa ama kushirikishwa katika shughuli hii ya kuweza kupata madeni ambao Wakenya wanaodaiwa, labda iwe ni katika taasisi za fedha au hata mashirika kadhaa, ili waweze kupata fedha ambazo wanazowadai wadeni hawa. Ndio maana hii leo basi kwenye makala haya ya Elewa Sheria tunataka tuelezee kiundani zaidi kuna sheria gani zinazowaangazia sana hawa madalali wakati ambapo wanakuja wanataka kwenda kupiga mnada mali yako. Wewe kama Mkenya hapo nyumbani, je, unafahamu sheria hizi na mambo kama haya? Bila shaka ndio maana leo tuko naye hapa wakili wetu George Kithi. Kama kawaida, kila siku ya Jumatano amerudi tena ili kutuelezea kiundani sheria gani ambayo inayozungumzia mambo kama haya. Karibu sana George.
Shukran.
Naam, tuzungumzie kwanza swala hili la madalali na sheria yao ambayo inawaruhusu kufanya kazi, tukianzia hapo kwanza kwa manufaa ya mtazamaji wetu.
Naam, dalali ni afisa anayepewa cheti cha kufanya kazi ya udalali. Aidha kazi yake ni kupewa amri ya koti ama kupewa ilani na mamlaka kutoka kwa mtu yeyote ambaye kisheria ameruhusiwa kuuza mali ya mtu ambaye hajafanya jambo ama kutimiza wajibu wake katika kandarasi yoyote ama makubaliano yoyote. Kwa hivyo kuna sehemu mbalimbali ambazo dalali huwa yahusika, na yeye huja mwisho wa mambo kama yashafanyika, kama labda mtu ana makubaliano na benki ama mwenye nyumba na hajatimiza wajibu wake. Kwa hivyo sana sana huwa kuna makubaliano ambayo yamekiukwa. Labda kwa kuangazia dalali alikuja kivipi. Kitambo ama karne nyingi zilizopita, madalali walikuwa ni watu wakikupata hujalipa basi utaaidha katwa mkono ndo uende ulete ulipe, utakatwa vidole. Lakini karne nyingi siku hizi labda mambo yamegeuka.
Aha.
Kwa hivyo sheria ipo ambayo inamudu mazingira kama hayo.
Aha.
Utapata kwamba wengi wanafanisha madalali kama kupe, kwa sababu wao hawajafanya lolote, wanajipata tu mahali ambapo watu washakosana, labda mali ilikuwa ni mtu alipe mali ya watu ama mkopo na hajalipa, yeye aingilia pale mwisho mwisho, kisha ashauza mali ya watu, ashachukua pesa zake, basi ashamaliza kazi yake.
Ndio. Aha. Aha.
Lakini ni muhimu sana kwa sababu bila wao kuna labda makubaliano mengi ambayo hayangekuwa yanaweza kutimizwa. Kwa mfano, benki kazi yake ikiwa imepeana mkopo na mali yake kifedha, yani mtu ashachukua, ashafanya, ashanunulia gari, ashajenga nyumba na mtu ameshindwa, ikawa kwamba ni lazima katika soko la nchi watu waje, wengine waje nunue ili zile pesa ziweze kurudishwa. Kwa hivyo wana umuhimu wake katika hali ya kawaida, japokuwa watu wengi hawawapendi.
Kurudishwa.
Wana kazi muhimu katika jamii yetu. Sasa ni muhimu mtazamaji ajue kwamba dalali ako chini ya sheria.
Naam.
Kwanza kabisa, ikiwa ni dalali ambaye amepewa amri ya koti, lazima atimize koti kwa mujibu wa sheria. Ilani ni muhimu sana. Ilani kutoka kwa dalali ni muhimu kwa sababu yeye akiwa atatimiza wajibu fulani, lazima apeane notisi zinazohusika. Hizi notisi wakati wake huwa uko tofauti tofauti. Kuna za siku 7, kuna za siku 14, ziko siku za siku 45 ambazo huwa sana sana ni za benki. Kwa hivyo lazima ujue kwamba notisi gani.
Aha.
Wengi madalali wengi ukora wao, mahali ambapo ukora hufanyika ni kwamba hawapeani zile notisi.
Notisi.
Wanakuja moja kwa moja kisha wakasomba ama kuchukua vile vitu vya mtu maadamu tu yeye anataka kujiuzia vile vitu vyake. Alafu pia madalali lazima tuelewe kwamba katika zile pesa, kama kwa mfano wamekuja kuchukua vitu alafu ukalipa, zile pesa ambazo wanafidiwa Kama pesa zao za ile kazi yao ziko katika sheria, si pesa zozote tu akwambie 100,000, 200,000, pesa ambazo zinakuwa akili.
Aha. Aha.
Huwa kuna ratiba katika sheria kuhusu madalali, Auctioneers Act, ambao ni muhimu uiangalie, ambao inatathmini watalipwa kivipi, kwa sababu ni asilimia kulingana na kazi waliofanya na wamefika mahali gani. Kwa hivyo ni muhimu sana. Watu wengi sana hudhulumika kwa sababu hawajaelewa mazingira ya utendakazi wa madalali. Pia kwa sababu kuna ile kashfa kwamba jambo kama hili linafanyika ama ile aibu, ungetaka kumalizana nao haraka haraka uachane na hilo jambo.
Ndio.
Lakini muhimu ni kwamba ile kashfa itakuwa kwa muda kidogo tu. Nadhani pia umakinike kujua kwamba sheria inakumudu ama inamudu zoezi kama hilo kivipi.
Umetaja amri, lazima kuwe na amri. Hii amri je, ni sharti iwe imetoka upande wa mahakamani ama dalali anaanza kazi yake vipi?
Naam, swali zuri.
Anafuata nini hasa? Naam.
Kuna, kama nilivyoeleza, kuna mazingira tofauti tofauti. Kwanza kuna ile amri ya koti. Kwa mfano mmeenda kotini, ilikuwa ni ulipe fidia ama pesa fulani, ukaamriwa na koti na wewe hukulipa.
Ndio.
Basi kama una mali fulani itauzwa na dalali kwa amri ya koti vile vile. Kwa hivyo ile huwa ni fomu fulani amejaza, kisha anampa mtu ili mradi kwamba alipe kupitia kwa ile notisi. Kama hajalipa ama hajafidia alivyoulizwa afidie, basi dalali atakuja kushika vyombo kisha atauza. Mara nyingine huwa kama kwa mfano yule mtu alipewa notisi ambaye vitu vyake vitauzwa ama ilani imepeanwa kwamba alipe kisha hajalipa, dalali anaweza kurudi mahakamani kuomba kwamba apewe nafasi ya kuvunja, kama ni mlango, kama ni duka, ili aweze kuingia na kutoa vile vyombo, kama atatoa televisheni, maredio, makochi, vitu kama hivyo, ili aweze kuviuza. Na wakati huo huwa kuna masaa ya kufanya kazi ya utendakazi, kwa mfano baada ya saa 12 haruhusiwi. Aidha pia ikifika nadhani tarehe 10 ya Disemba huwa hawaruhusiwi kutenda kazi mpaka mwanzo wa mwaka. Kwa sasa kama tulivyokuwa tuongea kabla hatujaenda hewani, ni kwamba kumekuwa na kazi nyingi hii Januari sana madalali, ni kwa sababu Disemba, mwezi wa Disemba hawakufanya kazi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna wakati ukifika mwezi wa Disemba hawaruhusi kufanya kazi mpaka uingie mwezi wa Januari.
Aha. Aha.
Kwa hivyo huwa wana wakati wao, aidha hawawezi kufanya kazi usiku, hawaruhusiwi kufanya kazi kwa usiku. Pili, pia wapeani ilani ipasavyo ndani ya sheria kulingana na jambo ambalo limeibuka la kuwafanya waweze kutenda hiyo kazi. Alafu tatu, pia kuna wakati wa mwaka ambao hawaruhusiwi kufanya kazi.
Ambao umezungumzia Disemba kuanzia tarehe 10.
Pia hawaruhusiwi kufanya kazi bila cheti, kwa sababu wengi huwa wanafanya kazi aidha hawana cheti ama cheti chao kiliharamishwa, kwa sababu kuna koti maalum ya madalali ambayo ukiwa wewe umedhulumika kwa shughuli za dalali kukudhulumu, unaweza kupeleka malalamishi yao, na koti hiyo inaweza kumfutilia mbali dalali ama kumpa ilani ama amri ya kuweza kukufidia. Kwa hivyo nadhani wale wengi ambao wanaonekana kwamba wanadhulumika na madalali, kuna koti ile maalum tukaita Auctioneers Tribunal, wanaweza kwenda huko na kupeleka malalamishi yao.
Ndio, ndio. Swala moja zuri umeliangazia kuhusiana na hii amri, ni sharti hiyo imetoka mahakamani, lakini kuna uwezekano kwamba maelewano kati ya, kwa mfano, kuna muuzaji bidhaa na mnunuzi, mnunuzi amechukua kwa sababu ya deni ama anachukua kwa sababu anakodisha, anafaa kulipa kiasi fulani kila mwezi. Iwapo maelewano yao yatakosa kuelewana vyema, iwapo watakosa kuelewana vyema, dalali anaweza kuingia hapo pia ama anaweza kuingizwa ili aweze kuchukua mali bila ile amri.
La hasha, si matendo ya kama biashara ya kawaida ama ya kila siku ambayo madalali wataingilia. Ni biashara ambayo sheria imetathmini kwamba unaweza ingilia. Kwa mfano, ikiwa wewe umechukua mkopo kutoka benki ama taasisi ambayo inakopesha, kuna stakabadhi ambazo utazitia sahihi, ambazo zitaashiria katika yale makubaliano ni mambo gani utakayoyafanya. Ukiyatimiza ni sawa, ukikosa kuyatimiza kuna notisi utapewa kwanza na benki yenyewe, kisha kuna notisi ya kwamba utapewa na dalali sasa, kwa sababu benki ikimaliza itafika wakati ambapo benki itatamatisha kukupa notisi, alafu baadaye utapewa notisi na dalali ambazo ni siku 45.
Ndio. Aha.
Alafu kisha dalali Ataenda kwa gazeti ili kutangaza kwamba atauza, ikiwa ni shamba, ni nyumba au mali fulani.
Lazima atangaze
Lazima atangaze katika gazeti ambalo kila siku linauzwa na kisha ni Kenya nzima.
linauzwa, sambazwa. Aha.
Pia ukumbuke kwamba katika uuzaji, kwa mfano la shamba ama la nyumba, si kuuza pesa watakazo. Kwa mfano kama nyumba ni milioni 1, haizi kuuza 30,000.
Mhm.
Lazima ifike kiasi cha 70%. Ikiwa hakuna mtu yeyote ambaye atainua mkono katika ile kule wakati akiuza,
Aha.
isifike 70% ya zile pesa ambazo ndo pesa ambazo zinakusudiwa kwa hiyo mali, basi ikawa kwamba lazima asitishe, kisha ajaribu siku nyingine mpaka siku atafikisha kiasi hicho, ili mtu asidhulumike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilivyokuwa ikifanyika mbeleni ni kwamba nyumba yako ya milioni 1 kwa mfano ama shamba lako, mtu ananunua kwa 30,000, 40,000, ikawa kwamba ni makosa.
Ndio. Ndio, ndio. Aha.
Naam.
Tuje kwenye mitaa kule tunakoishi, unakuta mtu labda ananidai mimi Alimanzu kima cha kama shilingi 50,000 na nimekosa kulipa pesa hizo, anakuja nyumbani kwangu na madalali, anakuja na watu ambao mara nyingi inakuwa ni wahuni, wanachukua vitu vyangu na wanakwenda kuviuza.
Naam.
Hii ni sawa?
Huo ni wizi, na watu wengi sana washafikishwa mahakamani kwa sababu ni haki yake, anajaribu kuifuatilia, lakini anatumia mabavu na wizi.
Aha.
Na wengi hupatikana kwamba kwa sababu ya kutoelewa ni njia gani aweze kufuata, ili mradi kwamba aweze kufuatilia haki yake.
Mhm. Mhm.
Mambo kama hayo yanamfanya anashtakiwa kotini na anapakana makosa. Kwa sababu kumbuka kwamba kwa mfano wizi wa mabavu.
Mhm.
Wizi wa mabavu ni kuchukua kitu cha mtu bila sheria kukuruhusu. Mkiwa zaidi ya mtu mmoja tu, mkiwa watu wawili, hata kama hamna silaha yoyote, bado unakuwa ni wizi wa mabavu, kisha mtu anaweza kunyongwa.
Mhm. Mabavu. Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana wakati unafuatilia pia haki yako, usijipeleke bila kutathmini sheria inakupa mazingira gani ya kuweza kufuatilia haki hiyo.
Mhm. Kumaanisha pia iwapo ni mtu ambaye amekodishiwa labda kama ni ardhi ama nyumba, lakini kwa bahati mbaya akakosa kulipa ile kodi ya pale anapoishi, iwapo ile nyumba inataka kuuzwa, ni shuruti gani dalali ama ni stakabadhi gani dalali ni sharti aje nazo pale kuonyesha kwamba hapa lazima tufanye mnada?
Ziko fomu ambazo ni lazima ajaze kisha ailete kwa yule mtu husika, si mtoto wako, si mke wako, wewe ambaye unahusika, akupe moja kwa moja na utie sahihi.
Mhm.
Ukikataa kutia sahihi, ataandika katika ile fomu kwamba umekataa kutia sahihi.
Umekataa. Kumaanisha hiyo shughuli inaweza endelea tu, lakini lazima kuwe na hizo fomu kutoka kwa mahakama ama?
Naam, itaendelea. Lazima apeane fomu. No, kuna fomu ambazo ziko katika sheria, anaijaza kisha anaipe. Kama wewe unapinga hiyo fomu, basi ni jukumu lako kwenda mahakamani kuuliza kwamba hii fomu hailingani.
Aha.
Kwa mfano fomu ikisema ni pesa fulani ulipe na sivyo, labda ni pesa kidogo.
Aha.
Aidha pia hiyo fomu umepewa lakini inataja mali ambayo si ile mali ya makubaliano ambayo labda ulisema na umepeana. Kwa mfano kama umepeana kipande cha ardhi namba fulani, kisha fomu hiyo inasema kipande jirani ambacho ni chako kweli, lakini hakiko katika makubaliano.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo vile vile unapeleka malalamishi hayo.
Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba uelewe kwamba mikakati hii ipo, na dalali si mtu wa kuogopa, ni mtu wa kawaida tu, ni kina yahe ambao tuko nao kila siku.
Mhm.
Ukipata stakabadhi kama ile, isiwe ni wakati wa labda mihemko ama ile kushangaa.
Mhm. Mhm.
Ukifuata sheria basi ni vizuri pia utadumisha sheria yako, haki zako.
Tuje kwenye suala lingine ambalo pia ni la msingi na mara nyingi linatokea katika mitaa tunayoishi. Unakuta dalali amekuja amebebana na vijana na maafisa wa polisi, wanakuja kufanya kama ni kazi ya kufanya mnada na kitu kama hiyo. Hiyo inaruhusiwa kweli?
Aidha, kama dalali atakuwa ameambatana na polisi ni kwa sababu ameruhusiwa na koti. Dalali haruhusiwi kufanya kazi yake kwa kuashiria kwamba ataambatana na polisi popote aendapo.
Aha.
Lakini ikiwa kwamba ameambatana na polisi kwa sababu amerudi mahakamani na akaomba kwamba apewe usalama kwa askari, kwa hivyo atapeleka katika kituo cha polisi cha karibu, kisha atapewa ulinzi ama askari.
Mhm. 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 Kumalizia malizia, iwapo na mali yangu labda kumetokea mtafaruku kati yangu na mtu ambaye ameniuzia, Lakini baadaye nikaona madalali wanakuja kuchukua mali ile na wanataka kuiuza. Je, nina uwezo ama nina nguvu pia mimi kutaka kuzungumza na mwenye mali kwamba basi sawa, tunaweza kaa chini tuelewane vizuri, tutafute muda ambao tutakaolipa deni ambalo ninalodaiwa?
Mwanzo hivyo ndo sheria inavyoashiria, kwanza kwamba upewe notisi na mwenye mali, kisha kama huja hiyo ilani hujaitimiza ama kuifuatilia ipasavyo na hujalipa, basi dalali pia atakupa notisi.
Aha. Mhm.
Vile vile una muda wa siku 14, ni siku 7 kulingana na ile jambo lilivyo ama jambo linavyoibuka.
Mhm. Mhm.
Kama ni siku 45, hizo ni siku ambazo sheria inatathmini kwamba utaweza ama kutafuta afueni, aidha utaongea na mwenyewe, aidha pia utajaribu kulipa.
Mhm. Mhm.
Lakini kumbuka kwamba kama hujalipa, haki lazima itendeke. Kwa hivyo ile jambo ama ile mali lazima itauzwa mwisho.
Kumaanisha hakuna msamaha wowote labda unaweza tokamana labda kama kotini kirudi.
Ukienda kotini unaweza kuomba siku. Siku hizi wanaruhusu sana kuomba siku ama muda kwa sababu ya kupewa ile kauli ama amri ya muda kidogo uweze kusitisha mali kuchukuliwa.
Aha.
Pili, pia kuna makosa mengi madalali hufanya. Kama notisi ni ya siku 14 akikupa siku 7, amekiuka haki zako.
Aha. Aha.
Kama notisi ni ya siku 45 akupe siku chache, hapo pia amekiuka notisi.
Mhm.
Kama ile notisi yenyewe ni itaje kifungu fulani ama ilani kulingana na kifungu fulani cha sheria, asikitaje, vile vile kuna makosa amefanya.
Mhm.
Kwa hivyo zile huwa ni nembo zinazotumika hasa hasa na mawakili kwa wateja wao ili kusitisha mambo kama hayo, kwa sababu unachunguza kama kuna mahali amekosea kama dalali, kisha unaenda kusitisha uuzaji ama mali hiyo kuchukuliwa.
Mhm. Vitu viwili nimesalia navyo ni kuhusiana na thamani ya mali ama thamani ya bei ya mali ambayo itakayouzwa. Tunaangalia nini hapa kabla ya kuuza? Kwa mfano nataka kuuza kitabu changu hichi, sijalipa, wanaangalia nini kukifikisha kwenye ile bei inayohitajika ili wote waende nyumbani wakiwa wamefurahi, amelipwa deni lake na yule ambaye labda alikuwa akiuza kile kitabu pia amepata mgao wake.
Swali zuri, mara nyingi huwa na dhuluma sana hapo, lakini unajua nini? Kama ni mashamba, kuna ile thamani ya soko tukaita market price.
Aha.
Sasa hiyo kuna thamani ya pili ambayo ni soko, lakini soko kwa sababu mali inalazimishwa kuuzwa, ni kama kuuza kwa lazima, tukaita forced sale value.
Mhm.
Sasa hizo thamani huwa ni tofauti, kwa sababu moja kidogo iko chini, ile ya kulazimishwa huwa iko chini kushinda ile ya soko.
Aha.
Aidha pia ukitaka, kama wewe ndo mwenye mali, unaweza kuashiria ile taasisi kama ni benki ama mwenye mali ambao hujamlipa kutaka kuuza badala ya kwenda kunadiwa, tukaita private treaty, sell by private treaty, ili kwamba mshakubaliana na si lazima iuzwe katika kunadiwa.
Aha. Aha.
Hivyo una uwezo wa kutumia soko, ile thamani ya soko. Aidha pia ikiwa ni mali ya kawaida, kwa mfano hujalipa kodi, kisha kitanda kimeenda, redio ishaenda, huwa ni lazima ile thamani iwe ni thamani ya soko, vile soko
Mhm. Inavyouzwa kwa sasa.
inavyouzwa kwa sasa. Kwa mfano kama ni redio lakini imevunjika mahali fulani, soko litasema bei fulani.
Aha. Aha.
Kama ni televisheni mpya kabisa ya siku hizi ile kubwa, basi lazima iuzwe kulingana na thamani hiyo, na ni makosa kwa dalali kuuza kwa mali ya chini.
Aha. Aha. Nafikiri tumemzungumzia sana udalali, lakini inachukua nini kuanzisha ama kuwa dalali? Kuanzisha kampuni ya udalali ama kuwa dalali?
Aidha kuna maombi lazima upeleke, alafu pia kuna makaratasi lazima upeleke. Mara nyingi yale yanaonyesha kwamba una nidhamu ambayo utapata kwa stakabadhi kutoka kwa polisi, certificate of good conduct.
Aha.
Kisha kuna fomu na pesa ambazo ni lazima utalipa. Kwa hivyo kuna urahisi, hakuna taaluma fulani ambayo ni lazima uwe nayo, kwa mfano engineer ama wakili.
Mhm.
Aidha vile vyeti vya kawaida vya shule unaweza kuvipeana, kisha watatathmini kwamba kama una tabia nzuri basi.
Mhm.
Lakini ni kwamba ukikiuka zile nembo ambazo zinatumika, kwa mfano ukiwa watakuibia watu na kuwadhulumu, madalali wengi hufanya hivyo. Kwanza leseni yako utapokonywa, kisha kuna faini kubwa ambayo utalipa. Kwa hivyo ni kazi ambayo lazima Uwe na nidhamu sana, kwa sababu pia ina hatari yake, kwa sababu huwezi ukaenda ukidhulumu mali ya watu.
Aha.
Mara nyingi ile dhuluma, wacha kwamba kuna ule wasiwasi kwamba watu wanaweza kukuasiri, kwa mfano kama wewe unaibia mali, lakini hivi kwamba pia ukipatikana umeiba basi utashtakiwa na wizi, aidha wa mabavu ama wizi wa kawaida.
Safi kabisa. Kumalizia kauli yako ya mwisho kuhusiana na madalali na shughuli ya kunadi, na Wakenya wafahamu nini hasa wanapotokewa na matatizo ambapo unakuta mali zao zinakuwa ni zenye kunadiwa?
Ni hivi, watu wengi hudhulumika sana kweli kwamba hujalipa, lakini pia una haki zako. Naam, kwamba ndio mgala muwe, lakini haki lazima umpe.
Mpe.
Kwa hivyo kama ni mali yako, ni gari yako, wakija wakivunja vunja mali yako, kwa mfano washachukua kutoka nyumba, vitu vyako vyavunjika, wakichukua vitu fulani hawahesabu vingine, vingine wanaficha, wanakuibia. Ni muhimu kwamba kama zoezi hili linafanyika pia ukubali kwamba kuna haki. Nakumbuka kwamba kama umekosewa, kuna ile koti maalum ya kuhusu madalali. Na tatu, kama umeona kwamba kuna dhuluma, mambo fulani hayajafuatwa vile ipasavyo, kukimbia kotini pia upate amri ya kusitisha jambo hilo, ili kama litafanyika liweze kufanyika kwa mwafaka wa sheria.
Safi kabisa mtazamaji, basi kufikia hapa mimi sina la ziada, sitaki kuongeza lolote wala kupunguza. Nadhani ujumbe umekufikia popote pale ulipo kuhusiana na masuala haya ya kunadiwa mali zako na vile vile haki zako wewe kama mwenye mali, na vile vile kwa upande mwingine tunaangalia pia haki za yule ambaye mwenye kufanya ile kazi ambaye ni dalali. Vyovyote vile, haya ndio mambo yanayotokea katika jamii ambazo tunazoishi. Bila shaka tumeweza kusaidia na mawili matatu. Kesho labda unaweza pata changamoto kama hizi, basi utajua jinsi ya kuzisimamia. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo na makala yetu ya Elewa Sheria. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.